Vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, asante kwa wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea. Siku ya jana katika klabu ya Yanga huko unaambiwa palikuwa hapatoshi kabisa. Ishi ni kwamba nyota ya klabu ya Yanga waligoma kufanya mazoezi siku ya jana asubuhi, wakishinikiza walipwe malimbikizo ya mishahara yao pamoja na fedha zingine wanazostahili za usajili. Hivyo tukio hilo limetokea jana asubuhi katika uwanja wa chuo cha maafisa wa jeshi la polisi huko Kurasini jijini Dar es Salaam, wakati wachezaji walipokutana kwa ajili ya mazoezi ya asubuhi kama kawaida. Wachezaji wote walifika mazoezini mapema kabisa saa 2 asubuhi ya jana, lakini wakaagiza manahodha wao, hapa nawazungumzia Ibrahim Ajib na Juma Abdul, waende kumwambia kocha Mwinyi Zahera kwamba hawatofanya mazoezi kwa sababu viongozi wamewapuuza. Chanzo cha ndani kutoka ndani ya klabu hiyo kililiambia Mwanaspoti kwamba wamechukua uamuzi huo wakitaka kulipwa malimbikizo ya mishahara yao ya miezi mitatu na bonus wanazozidai. Yanga inajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Haya bwana, hizo ndo changamoto wanazozipitia wachezaji wa Yanga right now. Maisha yamekuwa magumu, mshahara umegoma kutoka, wanajikuta wanagomea mpaka mazoezi, lakini anayepata tabu sana hapa ni kocha, kwa sababu mwisho wa siku mbele yao kuna Azam FC ambao wanatakiwa kukabiliana nao katika michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Sasa itakuwaje, watachezaje mechi hii pasipo kufanya mazoezi effectively? Jamani, tuendelee kuiombea tu timu ya Yanga izidi kusonga mbele, au sio? Mimi naitwa Nizia Morris. Asante sana kwa kutazama Swahili Media, lakini pia tuambie chochote hapo chini kwenye uwanja wa comment, and then usisahau kushare na kulike.